Rais wa Venezuela Nicolás Maduro leo ameonekana hadharani akiwa amefungwa pingu mikononi wakati akihamishwa kutoka katika kituo cha kizuizini na kupelekwa kwenye mahakama ya shirikisho ya Manhattan jijini New York, Marekani. Maduro anatarajiwa kufanya mwonekano wake wa kwanza mahakamani leo, hatua ambayo ni mwanzo wa mchakato wa kisheria dhidi yake kufuatia mashtaka mazito yanayomkabili nchini Marekani. Kwa mujibu wa taarifa za mamlaka za Marekani, rais huyo wa Venezuela anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi wa dawa za kulevya, ikiwemo madai ya kuhusika katika kusafirisha kiasi kikubwa cha dawa za kulevya aina ya cocaine kwenda Marekani, pamoja na tuhuma za kushirikiana na mitandao ya uhalifu wa kimataifa. Maduro alihamishwa kutoka katika kituo cha kizuizini cha Metropolitan Detention Center Brooklyn chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama kabla ya kufikishwa mahakamani Manhattan, ambako atafahamishwa rasmi mashtaka dhidi yake na kupewa fursa ya kujibu. Hii ni hatua muhimu katika kesi inayotajwa kuwa ya kihistoria, kwani inamhusisha kiongozi wa juu wa nchi ya kigeni kufikishwa mbele ya mahakama ya Marekani, jambo ambalo limeibua mjadala mpana wa kisheria na kisiasa kimataifa, hasa kuhusu ulinzi wa kisheria wa viongozi wa nchi huru. Hatua ya kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa Nicolás Maduro imezua hisia na mitazamo tofauti duniani, huku baadhi ya mataifa yakieleza wasiwasi kuhusu heshima ya sheria za kimataifa na wengine wakisisitiza umuhimu wa uwajibikaji katika vita dhidi ya biashara ya madawa za kulevya. Kwa sasa macho ya dunia yanaelekezwa Manhattan, ambako mahakama itaamua hatua za awali za kesi hii, ikiwemo masuala ya dhamana na ratiba ya usikilizwaji wa mashauri yajayo. Tuendelea kufahamisha maendeleo ya kesi hii kadri yatakavyokuwa yakijitokeza. Usikae mbali na Dems Media, subscribe, lakini pia usikose kuacha maoni yako.